Serikali ya Urusi imesema itasitisha mashambulio kwa muda wa siku 3 katika kiwanda cha kutengeneza vyuma cha Azovstal kilichopo katika mji wa Mariupol nchini Ukraine ili kuwaruhusu raia waliokwama kupelekwa katika maeneo salama. Haya yamejiri baada ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa wito kwa Umoja wa Mataifa kusaidia kuokoa maisha ya raia wa nchi hiyo waliojeruhiwa na waliosalia katika kiwanda hicho. Rais Zelensky ametoa wito huo baada ya kuzungumza na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa njia ya simu kuhusu watu kuokolewa katika kiwanda hicho. Wakati hayo yakijiri, huku msafara wa magari wa Umoja wa Mataifa unaelekea katika mji wa Mariupol nchini Ukraine kwa ajili ya kuwaokoa raia waliokwama katika kiwanda hicho. Naye Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mpaka sasa watu 500 wameokolewa, lakini watoto 20 wamekwama katika kiwanda hicho. Kwa upande wa Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema vikosi vya nchi hiyo vitahakikisha kuwa raia wa Ukraine wanapita salama, lakini wanajeshi wa Ukraine ni lazima wajisalimishe. Pia Rais Putin tayari amewatangazia wanajeshi wa Urusi kushinda vita katika mji huu wa Mariupol na kuvitaka vikosi vyake kudhibiti eneo la kiwanda cha kutengeneza vyuma. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari, langu jina ni Sanifa Khalifa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.